Ni mara nyingine tena simulizi ijulikanayo kwa jina la Uko Wapi Mama sehemu ya 13. Baada ya kumaliza sehemu ya kwanza mpaka ya 12, tunaendelea na sehemu ya 13. Asanteni kwa wale wote wanao subscribe, wanao share, wanao like na kucomment. Shukrani nyingi ziwafikie kwenu. Pia kwa wale ambao wanajihisi vibaya kiafya, na hapa pole, Mungu atajalia mtapona. Ila kwa wewe ambaye unapumua, endelea kumshukuru kwa wema wake aliyokupatia. Japo napitia vingi, ila shukrani tu zimfikie yeye aliyekupa pumzi hii. Okay, tusitoshane sana, tunaendelea na simulizi yetu sehemu ya 13. Uko Wapi Mama? Karibuni. Moyo wangu ulizidi kutetemeka, nisifahamu nini kilichotokea. Nikafungua mlango, Dickson kunikumbatia akiwa analia. Kuangalia alipolazwa Gosper hayupo. Nilizidi kutetemeka sana. Ansia, Gosper kafariki. Sikuamini alichoniambia, pengine alikuwa kachanganyikiwa au ananitania. Sikuweza kuamini. Sikufahamu nilianguka saa ngapi. Gosper, kwa nini umeondoka? Kumbe ulikuwa unanipa jukumu la kuitunza familia yako. Gosper, nitawezaje mimi? Nilijikuta nalalamika na kulaumu pasipo mafanikio. Kilio kilitawala chumbani. Muda kidogo akaingia mkuu wa kituo cha polisi kututaka tutoe maelezo na ushahidi wa kifo cha Gosper. Sikuamini macho yangu, Gosper kafariki. Da, nilifikiria vingi, nikafikiria mengi sana. Basi taratibu zikaendelea, kisha Gosper kuzikwa. Tukirudi kwa upande wa mama, baada ya mwezi mmoja kupita, hali yake ikaimarika na kuruhusiwa kuondoka hospitalini hapo. Sikumwambia chochote kuhusu Gosper, kwani angefahamu sijui nini kingetokea. Safari ikaanza kuelekea nyumbani. Hatukuchukua muda tukafika. Nakumbuka ilikuwa ni mida ya jioni. Cha ajabu, nilipofika, muonekano, mazingira ya nyumbani yalikuwa tofauti. Sikuweza kuelewa. Tukiwa tunakaribia kufika getini, nyuma yetu tukasikia honi ya gari. Nikageuka kuangalia vizuri, kuona linapoelekea. Nikabaki nimeganda na kuendelea kushangaa zaidi. Mlinzi akafungua mlango na gari lile kuingia ndani. Sikuelewa chochote kipi kilichoendelea. Mlango ukafungwa. Ikabidi mama agonge geti kwa lengo la kufunguliwa. Akatoka mbaba mfupi mnene. "Habari mama, nikusaidie nini?" Alisema baba huyu akisubiri jibu. "Nimefata nini? Hapa ni kwangu. Kwani we nani?"
Hii ni nyumba yangu. Mimi nimetoka hospitali leo, nipishe nikapumzike, aliongea mama kwa unyonge na uchovu. Samahani mama, kijana anaishi hapa, sijui ndio mtoto wako, kaniuzia hii nyumba. Samahani kwa taarifa hii na kwa heri, aliongea baba yule na kurudishia mlango wa geti kisha kuingia ndani. Tulibaki pale nje. Nilishangaa sana. Ina maana John kauza nyumba ya mama yake? Pamoja na matatizo yote haya hakujali, hakumwonea huruma hata mama yake aliyemzaa. Taswira yangu ikarudi kwa mamangu. Sikujua alipo wala anafanya nini, yuko hai ama kafariki. Huzuni ikanijia. Kifo cha bibi Gosper na hasa kuhusu jukumu alilonipatia kutunza familia yake. Moyo wangu ulizidi kuniuma sana. Nikamtazama mama yule niliyemzoea kama mama yangu, nikazidi kuchanganyikiwa. John, umefanya nini hiki? Nikuzae mimi alafu nitese kiasi hichi? Mwanangu Gosper yuko wapi? Mpigie simu, mwambie mamake namhitaji. Fanya hivyo mwanangu, aliongea mamaye Gosper ambaye ni marehemu kwa sasa. Mwili ukaishiwa nguvu, nisijue namjibu nini, namweleza nini na ninaanzia wapi kumweleza, hasa habari za Gosper, huku bado ana maumivu ya nyumba kuuzwa na John haonekani. Samahani sana mama, kipindi uko hospitali Gosper alikuja akakukuta uko na hali mbaya, aliniachia maagizo, kapata kazi kwenda nchi za nje, hajulikani atarudi lini. Niliongea machozi yakinitoka. Uongo niliosema kuhusu Gosper leo iliniuma. Sikuwa na namna kusema uongo, nilihisi pengine nampunguzia mama yule mawazo, ila haikusaidia. Alizidi kumlilia Gosper na kumlaumu John kwa kilichotokea. Hakuweza kuamini. Sitoki hapa, hapa ni kwangu. Inatosha. Aliendelea kulalamika mama yule pasipo kupata msaada wowote ule. Jua nalo likiwa linazama, tusielewe tunaelekea wapi. Nikajaribu kumbembeleza anyamaze na tutoke pale, ila alikataa. Hawezi kutoka kwa sababu ni kwake. Sikuwa na cha kufanya wakati ule, isipokuwa vilio tu vilitawala. Huwezi amini, tulilala pale pale mlangoni mpaka pakakucha asubuhi. Yule mbaba aliyenunua nyumba akatoka kuelekea kazini na kutukuta bado tuko pale getini. Alichokifanya ni kuleta hati za nyumba na kumuonyesha mama. Mama, nahisi umeona sina msaada wowote zaidi ya hii hapa hela. Chukua, itakusaidia. Aliongea baba yule mnene na kuondoka zake. Mama alianza kulia akimlilia Gosper. Uko wapi mwanangu? Naenda wapi mimi? Njoo babangu uone mamako nafukuzwa kama mbwa kwenye nyumba yangu mwenyewe. Uko wapi kipenzi changu Gosper? Mamako leo naishia kuwa omba omba. Njoo mwanangu, njoo baba. Aliendelea mama yule kulalamika huku akilia.
Toka jana alivyotoka hospitali hajala. Ikanibidi nimpeleke mgawani, pengine kupata chochote tumboni, tujue cha kufanya. Mara wazo likanijia la Dickson. Nikakumbuka niko na namba zake, ila sina simu. Nampataje? Mambo kaka. Poa. Samahani, simu yako ina dakika? Nataka niongee na mkaka fulani. Simu ipo, ila sina dakika, alisema mkaka yule, kisha kuondoka zake. Nikamfuata mdada aliyekaa pembeni ya mgawa ule, akanipatia. Moyo wangu ulifurahi kwa muda ule, ila furaha yangu ilipotea baada ya kusikia.
Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable.
Sikukata tamaa. Kadiri muda ulivyozidi kwenda ndivyo nilivyozidi kumpigia Dickson, ila majibu yote yalikuwa ni.
Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Please try again later.
Nikamwangalia mama analia tu muda wote, akimtaja Gospa na kumlaumu John. Nikaanza kukata tamaa ya kumtafuta Dickson. Nikajisemea moyoni, naomba simu ya mwisho, napo asipopatikana basi natupa namba zake. Nikamwomba mkaka hivi simu na kumpigia Dickson. Simu ikaita. Tabasamu likanijia usoni. Hello, hello, ilisikika sauti ya Dickson. Machozi yalinitiririka pale pale. Dickson, mi. Kabla sijamaliza jitambulisha, simu ikazima. Kilio changu kikarudi upya. Nikajiona kama mtu asiyekuwa na bahati siku hiyo. Dickson atapata kweli? Na hakuna aliye na simu. Usikose episodi ya 14. Tumefikia mwisho wa episodi yetu. Uko wapi mama? Sehemu ya 13. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment pia, ili uweze kujipatia simulizi tofauti tofauti zilizopo katika chaneli hii. Asanteni kwa nyote. Kwa elimu kwa sasa. Tukutane episodi inayokuja, kwani ajabu.